Naam, Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema na baraka zake. Cha kwanza ambacho namshukuru Mungu ni kwa ajili ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amekuwa sababu ya sisi kujifurahia. Amekuwa sababu ya sisi kutoka kwenye changamoto mbalimbali. Ukiangalia kwa upande wangu mimi nilikwama katika mengi. Kwanza kwenye janga la kujichua. Yaani hilo sitaacha kulielezea au kuitaja hiyo tabia kwa sababu ni tabia ambayo nilikuwa najiapiza kwamba Mungu nikirudia basi nife, yani litokee lolote, yani kitu ambacho nilikuwa nakichukia lakini nilikuwa nakirudia kukifanya mara kwa mara. Lakini nilitumia njia mbalimbali za kuweza kujizuia, lakini ilishindikana. Nilipokutana na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kupitia elimu yake na mfumo aliyotuwekea, kwa sababu hapa mfumo aliyotuwekea ni kazi, ibada, maombi. Unakuta ukiwa busy kwenye hivyo vitu, basi unakuta ile jambo au ile tabia inaondoka automatic. Kwa hiyo baada ya kufuata huo mfumo, basi nikajikuta nimeshinda kwa namna moja au nyingine. Ni kweli yeye alikuwa gerezani na anatoka siku ya leo. Basi niseme kitu moja kwamba kwa mchungaji Mbarikiwa kukaa gerezani sio sawa, kwa sababu mtu ambaye anatusaidia sisi, yani anamsaidia mtu kutoka kabisa kwenye changamoto. Yani unaona kabisa umejaribu njia zote imeshindikana, na unaona kabisa umetoka, na walikuwa watu kaza wa kaza hapo, wengine wanatumia madawa ya kulevya na wameacha, walikuwa malaya wanajiuza, wameacha. Umeona kabisa we ni shuhuda, umeshuhudia kabisa kupitia elimu yake na mfumo ambao ameweka, ukiona wakibadilika, huyo mtu hata kama hana usajili, huyo mtu inatakiwa tu aachiwe, kwa sababu ni mtu ambaye ana tija. Yani chochote chenye tija, hata kama kuna yani mfano hata kama kwenye kampuni yako ukiona kuna mfanyakazi ambaye hana vyeti lakini analeta faida, huwezi ukaanza kutafuta kwamba ni kweli analeta faida lakini vyeti vyake. Tunachoangalia ni matokeo. Hatuangalii tu kwa sababu huyu mtu ana cheti. Kuna wachungaji tu huko wengi chungu mzima wana vyeti, lakini wanakuwa wanajichumia tu mali kupitia washirika, wanawatabiria tu vitu vya uongo. Wengine ni kama waganga, wanawaambia lete kucha, sio ane kuloga mama yako. Yaani unakuta ni wanakuwa na ramli chonganishi, lakini wachungaji unakuta wameachwa kwa sababu ya vyeti vyao. Hiyo sio sawa. Sio sawa. Tunachotokea tuangalie maana ya cheti. Yaani wewe usidili tu kwamba amesomea uchungaji, sijui ana washirika wangapi. Angalia washirika wana hali gani. Yaani alimada mtu kama tutakuwa tunashughulika na vyeti, unakuta wengi watakuja kwa ila mbaya, wachungaji wengi watakuja kwa ila mbaya, imradi wakijua kwamba kumbe serikali wanachoangalia ni cheti. Kwa unakuta mtu sio mchungaji, hana hata nia ya uchungaji, lakini anakuja kwa nia mbaya ya kuchafua kanisa. Kwa hiyo tukiangalia vyeti tutakuwa tunakosea. Tunachotakiwa tuangalie ni tija. Alimada mtu ana usajili, lakini anachokifanya kina faida moja kwa moja. Unakuta mtu unamwona kabisa ni malaya na anacho malaya moja kwa moja. Naona kuna wakati mwingine amejenga nyumba, anawaweka washirika. Huyu mtu unaona kabisa hayupo kwa ajili ya maslahi ya watu, yani hayupo kwa ajili ya maslahi yake yeye ya fedha na kuchuma fedha kwa washirika. Unakuta yuko kwa ajili ya maslahi ya sisi au mtu watu kadha wa kadha watoke kwenye changamoto. Kwa hiyo niseme tu kitu moja kwa watu ambao mmemshikilia, mimi niseme tu sio sawa. Hata kama atakuwa ametoka na bado mtamwandama, mimi nasema ni mumwacheni tu, mumwache, kwa sababu ni mtu ambaye ana faida. Labda tu kama kuna jambo lingine nje nyuma ya pazia, kama kuna jambo lingine kama tu kwa swala la usajili, mbona makanisa mengi hayajasajiliwa? Makanisa mengi naamini nitegemea kipindi kile ambacho mchungaji Mbarikiwa amefungwa, basi nitegemea huku sasa ndo wangeanza kufungwa na wachungaji wengine wasiosajiliwa, lakini unakuta nimemwandama Mbarikiwa tu kwamba ni kanisa ni dunia nzima au Tanzania nzima ni mchungaji Mbarikiwa tu ambaye anaendesha taasisi bila makanisa mengi tu hajasajiliwa. Kwa hiyo mimi upande wangu mtu wa Mungu nina mengi ya kuongea, lakini kwa leo tu niishie hapa, labda wewe pia unaweza, sababu tumesaidiwa sana sana sana, sio kidogo.
Sana sana sana.
Nadhani unaweza ukawa nasema lolote baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hata mimi namshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo kupitia mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Ndio.
Kwa kweli yako mengi sana ambayo mimi binafsi yangu tangu nilipojua namna anavyoendesha imani hii.
Naam.
Kwa hiyo mimi nimeona kwamba yako ambao mimi nimeona nimesaidika sana.
Okay.
Na nipende kuzungumza kitu kimoja kwamba hii ni Biblia. Biblia hii hapa. Mara nyingi Biblia kwa dini zetu ambazo tulikuwa nazo huko, hii Biblia haitumiki kama inaweza kumsaidia mtu. Inatumika kama mipasho fulani. Ni mipasho tu, yani kwa sababu mtu unaweza kukuta mtu amegombana na mtu au haelewani na mtu, lakini anajua mahali pa kwenda kuzungumzia. Ni kuchukua tu kwa kifungu fulani au kaandiko fulani, basi anapanda nako pale, anaenda Yani kama kupasha, yani sawa na watu walioandika kwenye kanga tu.
Ana mipasho. Mipasho.
Sasa unakuta mara nyingi huwa ni hivyo.
Okay.
Lakini mimi nakumbuka tangu nilivyokuja mwezi wa 12 hapo mwaka juzi.
Naam.
Mwaka juzi ingawa tulikuwa tunasoma Biblia, lakini cha kwanza alichokizungumza alisema kwamba Biblia unayoijua au maandiko unayofahamu wewe, jua kwamba yale unapokuwa unayasoma kwa sababu yanahitaji kusaidia wewe. Mimi hapo kwanza nikapata kitu kwamba maandiko yanatakiwa nisaidie kwanza mimi, sio yakamsaidia mtu mwingine.
Inatakiwa nisaidie kwanza mimi, sio yakawasaidia wanaoangalia.
Akasema kwamba kabla hayajakusaidia wewe, hayawezi kumsaidia mtu mwingine, kwa sababu kazi ya maandiko, kazi ya neno la Mungu kwanza lazima likubadilishe wewe, litoe aina ya tabia fulani, aina ya matendo fulani ambayo unayokuwa nayo, halafu baadaye ndipo sasa yanapokuwa yamekubadilisha wewe, ndipo unapoweza kwenda kuyatoa halafu yakamsaidia mtu mwingine.
Hajamsaidia mwingine. Ni kweli, ni kweli. Ndio mwingine kwamba
Mimi nikwambie mtu wa Mungu, nilivyotoka pale nilijua kwamba alichokizungumza ni kweli, na mara nyingi neno la Mungu tunasoma, na hata huko wachungaji wengi wanalisoma tu neno la Mungu, lakini asilimia nyingi maisha yao ni ya kawaida tu, yani ni ya hovyo.
Naam.
Ndio maana unakuta hata washirika wao wanaowaongoza ni washirika wanaoishi maisha ya hovyo tu, hawabadiliki kwa chochote, kwa sababu wenyewe yana maandiko hayajawabadilisha.
Sababu wachungaji si wameshindwa, hawajawabadilisha, ndio maana hawezi kubadilisha mwingine.
Kwa sababu hayawezi kumbadilisha. Kwa hiyo unakuta kwamba cha kwanza kilichonisaidia kwanza, nilikuwa na siwezi, yani nilikuwa na changamoto sana mimi na familia yangu.
Okay.
Familia nilikuwa na changamoto nayo.
Na ndoa sasa.
Yani kuanzia hata wa nyumbani mwangu, ingawa nilikuwa naenda kanisani na hubiri.
Alafu ulikuwa na cheo.
Nilikuwa na cheo, nilikuwa na cheo kanisani, nilikuwa ni mwenyekiti wa vijana, naongoza vijana kanisani.
Okay.
Kwa hiyo unakuta pamoja kuwa nilikuwa kiongozi, lakini sikuweza kubadilika kwa aina yoyote.
Okay.
Lakini tangu nilipokutana naye na katika elimu zake na mafundisho yake, hakika yamenifanya nimebadilika kwa kiwango kikubwa sana, na hata wa nyumbani mwangu inafikia hatua wanajifurahia.
Naam. Okay.
Yaani wananifurahia, wanasema hakika mtu uliyekutana naye ni mtu sahihi.
Sana sana.
Tena nakumbuka mamangu yeye anasema, yaani yule uliyekutana naye unakutana na chuma chuma. Yaani umekutana na chuma kimekuponda kweli kweli mpaka wewe mwenyewe umepondeka.
Okay.
Kwa kweli mimi nasema kwamba mtu wa Mungu, kazi ya maandiko, maandiko huwa yanambadilisha mtu anayeyasoma.
Sana.
Yaani kabla hujapambana yambadilishe mtu mwingine, kwanza yakubadilishe kwanza wewe.
Kubadilisha kwanza wewe.
Yakisha kubadilisha wewe, ndio maana yakisha kubadilisha, maana kwamba hata wale, hata kama ni kiongozi kanisani au wewe ni mchungaji kanisani, wale pale watabadilika kwa sababu wewe mwenyewe umebadilika. Kwa sababu alivyo mchungaji ndivyo washirika walivyo.
Kweli. Ndivyo washirika walivyo kweli.
Yaani usivyoona kwamba Mbarikiwa yeye amebadilika kwa kiwango kikubwa, ndio maana hata washirika nao wamebadilika.
Ni kweli.
Ndio maana unaona tunasimama hapa kuyanena matendo makuu ambayo ameyafanya katika maisha yetu, kwa sababu yeye mwenyewe amebadilika.
Naam. Amebadilika.
Amebadilika. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba kwa namna ambavyo amenisaidia kwamba kwa elimu zake alikuwa hapaswi kusumbuliwa kwa sababu tulishindwa, dini hazikuweza kutusaidia.
Naam. Kweli tulisali makanisa mengi yakitusaidia.
Tulisali makanisa, tukawa ni viongozi wa makanisani, lakini bado tena tulikuwa karibu tu na wachungaji.
Lakini bado nilikuwa natuamini.
Sana watuamini sana, lakini hatukuweza kubadilika kwa chochote, kwa chochote.
Tumekwama.
Lakini walitufurahia kwa sababu tunabeba kwetu, tunachokuwa nacho tunatoa.
Okay.
Vile vilikuwa wanatufurahia, lakini sio tabia. Tabia tuko nazo.
Kwa hiyo walikuwa wanafurahia yale mafungu. Yaani maana hata ukiondoka uchungu wao mkubwa kwamba fungu limepungua.
Kile fungu tu limepungua.
Sio wafurahie kwamba ameacha tabia mbaya.
Amna, amna, amna.
Kwa hiyo mtu wa Mungu tumesaidika sana na tulisali makanisa mengi kama mtumishi wa Bwana alivyosema, tulikuwa na vyeo lakini vyeo vikutusaidia kuwa jirani na mchungaji hatukupata msaada. Unakuta tuliaminiwa sana.
Ndio.
Yaani tunaaminiwa lakini sisi dhambi zinatukula. Yaani mchungaji anaona tuko vizuri kwa sababu tunatoa mafungu. Ni kweli kabisa kuna makanisa mengine ukienda, mimi nishawahi kusali kanisa moja. Yaani usipotoa fungu la 10 wakikuona unaomba pale wanaona wanakuona mpagani. Yaani unakuta yaani wanakusubiria kwa hamu kwamba huyu ngoja amalize. Unakuta mpaka kiongozi mwingine akadiriki kusema kwamba mnajifanya mnaombaomba tu, lakini unakuta michango hamtoi. Sasa unakuta kwenye michango, yaani unakuta mtu ni mlevi mzizi, lakini kwa sababu anakuwa mwaminifu kwenye mafungu, unakuta ni anasamini, anaonekana ni dhahabu kanisa, lakini kumbe ni ana maisha machafu.
Ndio.
Kwa hiyo nasema mchungaji Mbarikiwa hata umpe kiasi gani cha fedha, anachoshughulika yeye anaangalia nyuma hizo fedha, roho.